Wasomi, wasomi mna kazi. Sasa hii ndio nini? Kiplastiki cha nini hichi? Jamani, wasomi, kwani hichi kinafanyaga nini? Mnakuwaga bize. Basi hapo utakuta unamwandikia mtu kesi. Nyie wasomi. Wasomi mnakuwaga bize kweli. Hapa mnafanyaga nini? Unamwandikia mtu kesi.
Hapo ndo tunapokea madai yao. Kama kuna mteja anatuma email yake, anaripoti kwamba amepata ajali, au anatutumia anataka kurenew bima yake, au anatutumia ana shida ya maelekezo na ushauri wa kibima. Sisi tunatumia teknolojia, hatutumii
Yaani hatuko local.
hatuko.
Unasikia kazi hiyo? Hatuko local. Mambo haya hapa kidigitali. Wewe mteja, tunakuangalia umepata ajali, umepata nini, unatutafuta au kuna kitu gani? Masaa 24 tunakuona hapa.
Hata ukitaka kutusalimia tu.
Hata ukitaka kutusalimia, wewe hata tusalimie tu.
Ukitaka kutusalimia tu. Tusalimie.
Kwani lazima uje ukata bima? Wewe tupe hai tu.
Tupe hai.
Sisi, yani sisi hai yako tutajua wewe una matatizo au una matatizo. Sawa.
Na wateja wetu wa bima kubwa wasiogope. Kama unataka kukata bima kubwa, umenunua gari yako imefika, salio halitoshi, njoo tukae mezani.
Wewe njoo.
Cha muhimu upate bima kubwa. Njoo ukae mezani, bwana, mimi nimetoa gari lakini nimemaliza kwenye maushuru huku, nataka bima kubwa. Tunakaa mezani, unapata mzigo wako, we ni mteja wetu, tutamalizana wenyewe kiofisi.
Mambo yanaenda.
Unasikia kazi?
Hongera sana ndugu yangu kwa kupata tena deal ya ubalozi.
Sawa sawa.
Wanasema mpewa hapo konyeki.
Mpewa hapo konyeki.
Sawa. Mara nyingi umekuwa ukipata madili ya ubalozi kama hivi na huu ni mwendelezo wako. Lakini wapo watu ambao walikuwa wanatoa kauli kwamba madili yako ni madogo madogo. Hujawahi kupata ubalozi wa hela nyingi, yani hela zako zinakuwa ni ndogo ndogo. Nadhani unawajua kina watu.
Umeuliza swala zuri sana. Unaona hawa watu walio chini ndio wamenifanya mimi nijulikane. Sawa. Na kuna hela ndogo duniani. Unaona hata wakinipa laki moja kwangu nyingi sana. Sawa. Inanifanikisha mambo yangu na yamaliza kwa muda huo huo nilipoipata ile laki moja. Na hakuna dili dogo. Sio, umenielewa? Yaani hao wanaosema wanataka madili makubwa, ili dili la ubalozi wanalililia wao. Kampuni gani? Kampuni yetu?
Judge Miles
Judge Miles Insurance. Sasa wafikiri angekuwa mtu kama yeye angefurahi, lakini ndio hivyo, mpewa hapo konyeki. Kwa hiyo duniani chochote kwako kione kikubwa. Sawa? Hata yeye alitokea hapa na bado yuko hapa. Maana hajafika kokote, bado hajajitambua. Si unaona anavyoandamwa na makesi. Kwa hiyo bado hajajipata. Mtu mwenye kujipata hawezi kupata matatizo ulimwenguni.
Afu muulize na bima ya maisha.
Yuko sahihi. Kwanza cha kumuuliza sio bima, lile jumba lake la mkopo lina bima? Kama makesi yashaanza kumwandama, ujue basi kuna vitu vingi vitajitokeza. Kwa hiyo mtu yule akuombewa dua, ajui litendalo. Sawa? Yaani kwa sisi watu wa mjini tunasema bado hajajipata, anajitafuta. Sawa? Waliojipata hata umuoni kwenye mitandao. Nadhani jibu umelipata mwandishi wa habari. Jamani, tuko kabisa live leo, tuna jambo letu ndio hili tumelimaliza, kampuni yetu kubwa kabisa nini?
Judge Miles Insurance
Judge Miles Insurance Company Broker sijui. Sawa jamani, mje kwa wingi. Tuko Mbezi Beach, opposite na nini?
Ni Mbezi Beach kwa Zena.
Mbezi Beach kwa Zena. Wewe Mtanzania, wewe mwananchi, ushauri bure. Njoo masaa 24. Mteja atakuja kwa jina la DOTTO MAGARI, tuna discount.
Yeah.
Sawa. Wachaga ndio msiseme, mje tuna ofa zenu. Wale Wachaga wenzangu, kampuni yetu ya bima kubwa kabisa. Bima gani?
Judge Miles Insurance.
Judge Miles Insurance Company. Sawa jamani, Wachaga, narudia tena, Wachaga bila kusahau mpaka napiga meza, mje tuna ofa zenu.
Na wasukuma bana, sio Wachaga peke yake.
Samahani bwana, usinigombanishe na watu. Wachaga mje. Sawa, tuko Mbezi Beach Company Limited Insurance nini?
Judge Miles Insurance Bro.
Ya, Wachaga mje, mimi ndo naongea nisha saini. Piteni hapo. Njoni mchukue bima za afya, bima za mifugo, bima vya akili, bima za mahusiano, hasa Wachaga mahusiano yenu yadumu. Njoeni. Sawa? Tupo hapa tunakusubirini Mbezi Beach. Tuko barabarani kabisa. Jengo jipya linakuangalia wewe masaa 24. Tuko delivered, tuko busy kama delivered ya chakula. Sawa? Ni sisi tu mkoa mzima wa Dar es Salaam. Tumenyooka, tunadili na makampuni yote makubwa makubwa unayojua wewe. Yote. Sawa? Makampuni yote unayojua wewe duniani, sisi tuko nayo hapa. Tunadili nayo. Tumenyooka. Masaa 24 tupigie namba za simu, tufollow kwenye akaunti yetu. Kampuni gani?
Judge Miles Insurance Bro.
Judge Miles Insurance Broker. Fika.
Na ameona ni vijana wana afya, yani popote kambi, muda wowote, ingiza waya, tumetokea.
Muda wowote hakuna kulala.
Naona warembo Wachaga wasomi hao wamekaa sana chuo, wana hasira. Kwa hiyo sio kawachanganya bima wewe.
Kama unataka kuuliza bima, swala bima ya biashara.
Maswali yeye biashara.
Biashara.
Unaweza kumuuliza.
Maana mbona sasa hivi wana migomo yao nini ile? Bro, tunasemaje?
Yaani kwa mmoja hujaleta.
Kula kula uone ofisi ya MD.
Mpaka upige kelele. Basi madam, MD natosha.
Twende
Maiki zinaonekana tuko kazini hapa.
Sema nenda haina swali.
Nagombana hapa.
Tuko vizuri.
Mrembo wangu. Tuoje.
Bana Doto, tumeona sasa hivi kuhusu issue ya wafanyabiashara. Na tunajua upo kwenye ubalozi wa bima. Unazungumziaje kwa watu ambao wanamiliki mafremu, wanawapangisha wafanyabiashara na issue kama hizo?
Ngoja nikwambie. Sisi kampuni yetu ya bima, kampani nini?
Insurance broker Harmonize.
Tuko hivi, bima siku zote analipa mwenye jengo. Mfanyabiashara yeye ni kazi yake ni kuuliza, je, hili jengo limekatiwa bima? Hiyo umeelewa? Na imekatiwa bima kampuni gani? Hiyo tu. Yaani mfanyabiashara kazi yake kulipa kodi na kuuliza kabla hajalipa kodi, hili jengo limekatiwa bima. Mfanyabiashara kazi yake kukata bima yake ya biashara. Bima la jengo linamhusu mwenye nyumba.
Na bima biashara ipo hapa pia.
Ipo bima ya biashara.
Hapa bima zote tunatoa, bima zote
Bima zote. Hadi bima ya kupima akili ipo hapa.
Yaani hata hiyo simu ulioshika ukitaka kuikatia
tunakatia bima hizo kamera zote mlizoshika, kama sasa hivi mmeenda Kariakoo kwenye migomo ya nini ya
Ya, unasikia kazi mpaka simu hizo, mpaka kamera hizo.
ikaibiwa
wafanyabiashara.
Doto, ulisema kuna mpaka bima ya mifugo na wewe tuliona uliwekeza kule Dodoma kwenye nguruwe.
Nguruwe.
Sasa pengine na wewe ushakaa na MD hapo na nini, na wewe ni balozi, mifugo ishapata bima.
na ni balozi.
Kweli.
Ndio tayari ishaungana nao. Mifugo yangu yote ina bima kule.
Anakitoka hapa hapa anakatia bima yake, ataleta hizo details zake.
Tena imekuwa vizuri sasa hivi nimejiunga kwa balozi kwenye bima, yaani bima zote duniani, kwa sababu nina kazi sana za mifugo za ubalozi. Wote nawaleta hapa. Wote nawaleta hapa mdogo wangu. Una lingine mwandishi wa habari? Labda nikuulize wewe una bima?
Na kwenye bima za biashara, kwa mfano tukitolea mfano saizi Kariakoo kumekuwa watu kunakuwa kuna mishemishe nyingi. Inawezekana mtu duka lake kama amekatia bima, inawezekana mtu duka lake wakavunja, wakaiba vitu. Kama una bima unakuwa covered. Au kama jengo limelipuka na moto utakuwa covered ikiwa tu umekatia bima. Kwa hiyo tunawashauri pia wafanyabiashara wote wakatie bima, yaani sio wafanyabiashara tu, watu wote, mwenye magari, mwenye nyumba, mtu yoyote, na hasa kwa wafanyabiashara, ili kukava biashara yako iwe salama, karibu katie bima kwetu.
Ni vitu gani mnaviangalia? Ni sifa gani mnaziangalia kwa mtu ambaye anataka kupata bima?
Kwa mtu ambaye anataka bima yoyote au ukiwa tu na vigezo.
Yoyote au ili mradi tu anapumua.
Kwa mfano kwa bima ya gari ikiwa third party, sisi unakuja tu na gari yako unakata.
Mwandishi wa habari ana maswali.
Sababu bima ya third party inamkava mtu utakayemgonga na vitu utakavyovigonga, haikukavi wewe. Sawa. Kwa hiyo ukiwa na third party tutakukatia, sawa. Lakini ukitaka bima kubwa ambayo ni comprehensive, kuna vitu tunaangalia thamani ya gari, gari lina muda gani, ndio hivyo tunaangalia, tuna calculate, unapata bima yako kubwa ambayo itakukava wewe either gari likiungua, gari likiibiwa, gari likipata majanga yoyote, ukipata ajali, kitu chochote kikiibiwa, unakuwa covered.
Swali langu la mwisho, bima ya maisha mna maana gani? Ni bima gani?
Bima ya maisha inakukava wewe. Ngoja ataelezea ndugu yangu hapa kuhusu bima ya maisha.
Halo, tuko ofisini hapa, bima ya maisha inafanyaje? Au nieleze mimi balozi?
Unaweza ukaanza balozi nikamalizia, sio mbaya.
Bima ya maisha iko hivi, ndio maana tukaita bima ya maisha. Unakuja kukata maisha yako yote, hata ukifa si tunakulipa. Hilo tu. Ndio maana ikaitwa bima ya maisha. Ina maana ukishakata bima ya maisha, wewe unatudai sisi moyo wako na roho yako. Sawa?
Hapo hapo tunaongezea, wewe unaweza ukaacha watu ambao wanakutegemea, sawa, ukajiandaa kivyovyote pale unapotokea bima itagharimu, aidha umeandikisha wale beneficiaries ambao watajumuika na huo mfuko wako ambao wakati za uhai wako ulikuwa unachangia. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi wao kwa maendelezo au mwendelezo wa maisha yao ya baadaye. Pia unaweza ukaweka labda ukiwa unakatia hapo kwenye bima hapo hapo kuna bidhaa nyingine ya bima ambayo unaweza ukawa unawekeza kwa ajili ya watoto wako kwa kwenda kwa ajili ya masomo labda kwa ajili ya vitu vingine. Yaani nafikiri mteja mwenyewe utatuelezea kitu gani unachotaka na tutakupa ushauri na pia tutakushawishi au tutakwambia ukatie bima fulani ambayo itakuwa kwako ni nafuu na yenye tija kwako. Kuwa na bima, kuwa na uhakika.
Na bima ya maisha sio tu kwa ajili ya kwamba eti ukifa, hapana. Bima ya maisha pia unaweza ukatia watoto wako.
Yeah.
Inawezekana una mtoto wako mdogo unataka labda baada ya miaka 20 akasome nje, au baada ya miaka mingapi akasome wapi.
Mwandishi wa habari, kula korosho. Macho yanakutoka, chukua korosho ule.
Kwa hiyo unaanza kuwekeza kidogo kidogo itakapofika siku huyo mtoto amefikisha huo umri anataka kwenda nje, unapata ile hela yako, mtoto wako anaenda kusoma.
Hapa ukatazwi. Hapa sio kwa watu wenu wenye majina mazito. Halo.